Tukio hili ambalo limedaiwa kuzua maswali mengi katika familia na majirani, wakidai kushindwa kuelewa nani aliyehusika na mauaji hayo.
Walikuwa wanachunga, baadaye ng'ombe zikanusa, zikaandamana hapo. Yale wachungaji wakakimbia, si zinaona nini hapa? Wakazipiga, baadaye wakaangalia, baadaye zingine zilikuwa huku, zingine huku. Wanazipiga, wanazitoa, zingine zinakuja. Mmoja akakimbia kuja nyumbani, akasema hivi, hebu njoo kaangalie babu. Nikaja nikaangalia.
Kuanzia Jumanne alinipigia kakaangu kwamba mamako amepotea. Sikujua kwamba alipoteaje. Sasa jana jioni ndio nikapigiwa simu nikaambiwa kwamba huyo mama yako tumesikia kwamba yupo amezikwa huko kwenye maeneo anakoendaga shambani. Alikuwa na vijana wawili, alikuwa anakaa nao, alienda nao kufanya kazi. Baada ya kurudi wale vijana walirudi peke yao, yeye hakurudi.
Mashauri Mlekwa ni mume wa marehemu, anasimulia hali ilivyokuwa baada ya mkewe kupotea kwa siku 5 na baada ya mwili wake kugunduliwa ukiwa umezikwa shambani kwake.
Imefika kwenye saa 7, kwenye saa 8, mzee wa hapa ambao ananifahamu na ving'ombe vyangu piko huku akaniambia hivi, bwana, kuna sehemu ng'ombe wamefika pale kwenye malisho wanakimbia. Ina maana kwamba sio anachukua harufu sijui namna gani. Jamani, hebu twendeni tukaangalia hapa. Njoo wewe mzee. Nimefika hapa nikaangalia tukio, nikakuta kweli kuna kitu kilichokuwa kimefukiwa. Wamekuja wakakagua, wakaanza wenyewe kuchimba chimba wale mapolisi, baadaye wakaita wananchi, wakawapa vitu vya usalama, wakatengeneza hizo, wakafukua mpaka wakafukua marehemu. Kufukua marehemu, wamekuja kumtambua kwamba mzee njoo mtambue. Nikamtambua kale kashati ambako kalikuwa na wekundu wekundu hapa marehemu.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Shinyanga SSP Janet Magomi amethibitisha kutokea tukio hilo na kudai kuwa watu watatu wanashikiliwa na jeshi la polisi wakituhumiwa kuhusika na tukio hilo.
Waliohusika ambao bado tunaendelea na upelelezi wako watatu, yani wako mbaroni tukiendelea na uchunguzi. Lakini uchunguzi wa awali unabainisha kwamba kulikuwa na mgogoro wa ardhi baina ya huyu mama marehemu na mtoto wake mmoja wa kiume ambaye mpaka sasa hivi tunamshikilia.